Na tunaripoti kutokea viwanja vya ndege ambapo siku ya leo kulikuwepo na taarifa za ujio wa ndege kutokea nchini Marekani, ndege ambayo ipo chini ya ATCL, ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alikuwa anatarajiwa kuzindua ndege hiyo, lakini kutokana na taarifa ambazo zilizotolewa na mamlaka husika ni kwamba ndege hiyo ilishindwa kufika hapa Zanzibar kutokana na hali ya hewa, ambapo taarifa kutokea kwenye shirika la ndege ilieleza kwamba kampuni ya ndege Tanzania ATCL inapenda kuwajulisha umma kwa Tanzania kuhusu mabadiliko ya mapokezi ya ndege yake mpya aina Boeing 787-8 Dreamliner nchini Tanzania, ambapo mabadiliko hayo yamesababishwa na changamoto ya hali ya hewa ambayo iko nje ya uwezo wetu, hivyo kupelekea kubadilishwa kwa ratiba ya safari hiyo. Ratiba mpya kuwasili kwa ndege hiyo itatolewa. Kampuni ya ndege Tanzania inaomba radhi kwa usumbufu ambao uliojitokeza. Mara baada ya kufika hapa, ilikutana na Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Khalid, na hapa anazungumzia hatua hiyo na ambacho kilichotokea mpaka ndege hiyo ilivyoshindwa kuwasili katika viwanja vya kimataifa vya Abeid Amani Karume.
Taarifa tulizo nazo sisi kama serikali ni kwamba kweli leo tulikuwa na mapokezi ya ndege hii ya Boeing 787-8 Dreamliner kwa ije leo hapa na tuipokee hapa Zanzibar, lakini taarifa tulizozipata kwamba kule imeshindwa kutokana na hali ya hewa ya kule Marekani. Kwa hiyo wameshindwa kusafiri na kuja hapa, na tunasubiri taarifa ya hali itakapotengamaa, basi inshallah tutawaarifu kwamba ndege hiyo itafika lini na wakati gani.